Wa qala aidan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Anasema Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, ahibba linnas, penda wapate watu, ma yale ambayo mengi unayapenda kwa ajili ya nafsi yako. Mambo mazuri bila shaka ndo tunapenda, basi kizuri kula na ndugu yako. Mambo yote mazuri watu husogezana ndugu tu wa damu au jamaa tu, lakini inatakiwa watu wote uishi nao kwa ihsani kubwa, yani uwatendee wema viumbe wake Allah, hata bila kujua wewe watakulipa nini. Leo nataka kuipendelea dunia nzima. Kwa taarifu yangu mimi ni ndugu yenu, dai wenu, mlinganizi wenu Othman ibn Michael, mbele yangu nikiwa na mashekh wawili, wahadhiri wawili, Sheikh Muhammad Qahtan pamoja na Sheikh Haidar Msiyu, niko mbele yao. Sasa leo bila kusema tunafanya nini, nieleze kwanza nasema nini. Kitu cha kwanza kabisa, nataka kuipendelea dunia bila kupepesa jicho. Sisi tupo duniani, na kama tupo duniani tunahitaji kuishi, na maisha yana mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya hii misikiti, aliifanya kama ofisi ya kufikia jamii kirahisi katika kila sekta. Kwa hiyo ndani ya msikiti liliandaliwa jeshi na likaenda ribat mipakani kulinda nchi za Kiislamu. Asiasia, siasa ilitoka ndani ya msikiti, uchumi ulitoka ndani ya msikiti, utajiri pia ulitoka ndani ya msikiti. Na tunazo dalili nyingi, baadhi ya masahaba walikuwa masikini, lakini baada ya kushikamana na msikiti Mwenyezi Mungu akawapa fadhila zake. Na sisi kila tukiingia ndani ya msikiti tumepromosi, tumepewa, yani tumeahidiwa promisi za kweli na Allah pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hakika tutafanikiwa katika maisha magumu, kwa sababu mpango wa riziki ni wa Allah, hujautaka tu kuuchukua kupitia msikiti. Hata anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amuru ahlaka bis-sala, amrisha familia yako kutenda ibada ya sala, wastabir alaiha, na wewe ukiwa mstari wa mbele katika hilo. La nas'aluka rizqan, hautosikia sisi tunakuomba mchango wala riziki, nahnu narzuquka, bali sisi wewe ndo tutakupa riziki. Kwa hiyo Mtume aliambiwa yeye aamrishe ibada, Mwenyezi Mungu atamruzuku pamoja na familia yake, na hii ni ahadi ya Allah. Na ndio maana pahala mwingi ametangaza, ya ayuha rusulu kulu minat tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri, vizuri vinahitaji pesa. Sasa leo tumeona kuna munjiyati, kuna asrar, kuna siri ambazo mtu akishikamana nazo wallahi anatoka katika haya maisha. Na hizo siri leo naomba tupeane, hizi siri naomba tupeane kwa kifupi, kuielekeza jamii yote na iambia siri ya maisha ya utajiri. Utajiri si laana. Money is very important.
Pesa itabakia kuwa kitu muhimu na hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Uislamu unaweza ukaenda bila ya mali, lakini bado dini inahitaji mali. Allah anasema, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bimadha biamwalikum wa anfusikum. Anayo biashara itakayotuokoa na adhabu iumizayo, nayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuitetea dini, lakini kwa kitu gani? Si maneno matupu, kwa mali na nafsi. Ina maana dini yenyewe inahitaji mali, na karibia nguzo zote za Kiislamu zinahitaji mali. Bililmi wal mali yabnu nnasu mulkahum, kwa elimu na mali ndo watu hunyanyua uchumi wao, hunyanyua dola yao. Dola haijengwi kwa ujinga tu na ufukara. Kwa hiyo leo niseme kwa hisia tu kwamba wanahabari wanaotuchukua habari hizi na mushahidina alkiram, watizamaji wapenzi waliokuwa hadhir na ghaib, maneno ninayoyasema leo ni maneno ya kweli. Yoyote atakayeyashika atapata mali. Maanake kuna baadhi ya watu husema mali ni mtihani mkubwa, na haubainishi ni mtihani mkubwa kiasi gani, na wanaitafsiri mali katika njia kwa hakika si sahihi. Isipokuwa sisi hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana yaqini kuliko mimi na wewe, lakini wakati anaingia Madina akasema hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Hatuna mahospitali, hatuna mashule, isipokuwa kuna msafara wa Kikureishi, zile zile mali zetu walizotutaifisha, twende tukachukue zile mali zetu. Na akatangaza kumi ya fulani wa ya fulani, na msafara mzito ulikuwa una tamaa kwamba tutapata mali. Mali. Kwa hiyo nataka kusema maneno mafupi. Wallahi wa billahi wa tallahi, tukikaa sisi katika mstari tutapata kila tunachokitaka ndani ya Uislamu. Ukitaka udaktari upo, ukitaka uchumi upo, ukitaka uinjinia upo, kwa sababu Allah anasema hatujaacha kupitia kitabu chochote. Chochote akijaachwa itaachwa mali, na mtoaji ni Allah. Na ukisimama katika taasisi ya kidini, maanake taasisi ni nyingi, kuna taasisi ya kishetani, kuna taasisi ya kidunia, kuna taasisi ya kibinadamu, lakini taasisi ya kidini, au ukisimama katika mambo ya dini, basi wewe ndo namba moja, unamridhisha Allah. Ndio maana kikao chochote duniani kitakachokaliwa ndani yake hakuna kumdhukuru na kumtaja Allah, hawa hufufuliwa wamezunguka mzoga wa punda, hata kiwe na utukufu wa macho kiasi gani, lakini kikao cha dini kitashinda vikao vya aina yote dunia nzima. Na ndio maana ukikaa saatan, muda mchache kufikiria tu upungufu wa dini, maana ndio bunge la dini hilo lenyewe, muda mchache tu wa kumkama ngamia, ni bora kitendo hicho kuliko ibada ya mcha Mungu ya miaka 70. Fikra hiyo. Sasa naomba nitoe mfano halafu nielekeze jambo. Mimi kwa umri wangu mpaka sasa mtu wa 86 kama sijakosea, naelekea 36. Niko kwenye 36 umri huo. Umri huu si mkubwa, lakini pia si mdogo. Huu ni umri ambao unasababisha mtu akastruggle, akasafa. Historia fupi tu. Wakati mimi natoka Tanga, nikaja hapa Dar es Salaam hapa. Wakati nakuja Dar es Salaam mengi yamepita hapa katikati. Lakini naamini katika watu ambao waliguswa na maisha ya dhiki, katika watu ambao waliguswa na maisha ya shida na tabu na mikosi, amini mimi namba moja, usinisahau. Kwa umri huu Dar es Salaam hapa huu mji nilishauona ni mchungu kupita maelezo. Mimi kushinda njaa, kukaa siku mbili mpaka tatu sijala chochote, haya ni mambo yalikuwa ya kawaida kabisa. Mpaka nilikuwa naamini one day yes, siku moja nitakuja kufa na njaa. Siku moja nililala usiku na njaa, nikasema sijui kama asubuhi nitafika. Hali hiyo ishanifikia. Ilishanifikia hatua mpaka hata nikipita pahala jalalani basi naweza kuokota chochote nikikiona nikala, wala sina neno kabisa. Nilipitia hali ya dhiki, alafu kampani yangu ni ndogo sana. Hali ni ngumu kupita maelezo. Lakini sijakaa hivi hivi. Nilijaribu biashara, nikadondoka, ambao watu wengi bwana, akiuza kanzu siku mbili tatu mara kaibiwa au mara hazitoki. Kifungua genge la nyanya mara zimeharibika. Ukifanya hivi hivi mara umekamatwa na askari jiji site. Basi changamoto za kibiashara, nimefanya biashara kadhaa mpaka nikasafiri mikoani Singida, nikanunue mbuzi kule nilete huku. Nilijitutumua ninavyoweza mpaka biashara nikazipa haki zake, lakini koki imefunga. Nikajaribu upande wa pili, nikakimbilia baharini huko kwenda kutengeneza vyombo, katengeneza mameli, maboti, manini. Nilichoambulia nkutaka kufa maji, nikaondoka sifuri ya daini. Nikasomea mazoezi ya viungo kwa Wachina, nikajaribu kutreni kusomesha, ndo hivyo hivyo tu, bado mambo magumu. Baadaye nikakaa chini nikaona nifungue chuo cha lugha, lugha mbalimbali, nifungue French, nifungue Kiingereza, nifungue Kiarabu, nifungue Kichinese, nifungue kadha, nifungue lugha ya ishara ya signs. Zile ninazozimudu mimi nitasomesha, zile ambazo sizimudu nitamtafuta anayemudu. Na watu wote nilikuwa nao, nilikuwa na mtu wa French kwa sababu sijui French, nilikuwa na mtu wa lugha ya mabubu kwa sababu sijui vizuri. Tukawa tunasaidizana tuone pengine, lakini bado mambo magumu sana. Sasa nitafanya nini? Ikanibidi niendelee kuingia Total Garage. Nimepiga spana we, nimepiga spana we, napata chakula leo, nisipotoka kesho basi mimi njaa. Hali ikazidi kuwa taabani sana. Nikuonesha tu kwamba kuhangaika kulikuwepo. Baadaye nikarudi barabarani, driver daladala nikaendesha, taxi bubu za usiku nikaendesha, boda boda nimeendesha Sheikh Omar mi boda boda. Kituo changu ilikuwa Nuru Yakini kule, magorofani tunaita. Nilikuwa napaki pale, baadaye nikaja kupaki hapa Vingunguti. Wanaodamka asubuhi asubuhi wanaenda kuchukua nyama Vingunguti pale, basi naenda kuta mtu amebeba miutumbo anakupaka mgongoni, ndio hivyo unatarazaka. Baadaye nikafungua madarisi nikaanza kusomesha. Ada yenyewe 200 kwa mwezi na haitoki kwa wakati. Baadaye nikaanza kushona viatu. Sheikh, mimi najua kushona viatu vizuri sana. Najua kushona viatu, mimi fundi viatu. Nikafanya hilo pia na mengine mengi. Sasa nikaona hapana, nika apply kwenye makampuni kufanya kazi yoyote. Nikapata kampuni, sina haja ya kuitaja, lakini nilipata kazi ya ulinzi. Nilipata kazi ya ulinzi, nikakaa na kazi ile. Sasa kupitia jambo hili Mwenyezi Mungu alinisaidia jambo moja. Kwanza, msaada mkubwa kunipa dini. Kuna dini na juhudi ya dini, hivi vitu viwili tofauti. Kuna dini na juhudi ya dini, juhudu dini, ad-din wa juhudu dini. Na watu wengi wana dini lakini juhudi ya dini hawana, ndio maana nusra na msaada wa Allah haupatikani. Lakini wallahi aminini ndugu zangu, ushauri kama ni mbaya basi ushauri ni amana. Siku ya kiyama utasema ulinidanganya. Kama unaona ushauri huu si wa sawa sawa. Lakini kwa dhana yangu mi ushauri huu umenisaidia sana. Umenisaidia sana. Nikawa nimepata dini, lakini baadaye nikaungana na kundi la dawa na tabligh, nikapata chachu ya harakati ya dini.
Nikapata imani. Nilivyopata imani nikawa nafanya harakati ya dini. Sababu ndege huwa anaruka kwa mbawa mbili, sio kwa bawa mmoja. Sisi ni kama ndege. Ubawa wa mwanzo kuwa na dini, ubawa wa pili juhudi ya dini. Ukifanya juhudi ya dini unakuwa na roho ya hali ya juu ya kiimani. Sasa baadaye nilivyoona, nimetembea njia karibia 20 za kutafuta riziki kila upande, na sioni sababu ya kufeli. Sheikh Abdallah, nikikwambia kitu utashangaa, mpaka udalali mimi nimefanya ya akhi. Unajua madalali kazi yetu ni nini? Bwana, kuna hela naisikilizia, yaani si mambo ya kusikilizia tu. Unakuta na kwenda pahala nafanya biashara, nauza pengine pick up Isuzu jani, pengine nyumba, yaani kishauzwa tu wananiruka wananikimbia. Naona milioni 40 zinahesabiwa hivi hivi, alafu mimi naenda kulala njaa. Mambo hayafunguki. Hii ni hasadi gani hii imenipata? Baadaye shekhe mmoja aliniambia, shekhe, kwa sababu alinikuta pahala nilikuwa nimetoka na gari roli, nikapata ajali sehemu za Msolwa, nikawa natoka damu sehemu hizi, ilikuwa ajali kubwa. Kwa sababu mimi pia ni dereva wa maroli, iwe gia 16, 12, gia 8, wewe niletee, iwe sprinter, iwe special, haina, wewe niletee tu, hakuna shida. Naendesha meli, nitashindwa kitu kama hicho? Si meli, treni, wewe niletee tu vitu kama hivi. Lakini yote hii ni njaa. Hii njaa. Shekhe mmoja, Mungu amhifadhi, yuko Tegeta, akaniona katika shughuli hizi, akanambia, shekhe, we hautofanikiwa, ila huku unakokwenda utazidi kudhalilika, isipokuwa wewe ukikaa ukaitendea haki dini, kwa sababu tunakuona una vitu vingi katika dini, utaona Mwenyezi Mungu atakufungulia sana. Sikumuelewa bado, niliendelea kukimbizana. Kazi yangu ya mwisho nilikuwa napaki hapa Tazara, kwa na kenta hapo ya mizigo, nikawa naishi Tazara. Baadaye nikapata roli, nikataka kupinduka nalo sehemu inaitwa Mlima Azambi, Malui huko. Alafu saa 8 za usiku gari imeshindwa pawa kupenda mlima, afu ina magogo imejazwa inarudi, afu chini kuna korongo. Niliamini siku hiyo ndo kifo cha Othman Michael. Nikasema nimepata ajali nyingi, lakini hii ya leo, maana sisi madereva tunaogopa pa kupanda kuliko kushuka, kwa sababu kushuka ukifeli una ujanja, lakini pa kupanda wewe nyuma unafanyaje control? Mara nyingine ikiwa na kibini hamna saitimira hapa, unachungulia kwa pembeni huko, na ile muhuma wa kutaka kufa unapoteza timing. Na mara nyingi gari brake nyuma si kali kama kwenda mbele, zenyewe zimetengenezwa mfumo wa mbele, so mbele ndo kunaenda kasi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia. Sasa siku miongoni mwa siku nilirudisha roli ambalo nililetewa kwa ajili ya kufanya kazi bila sababu. Nikasema hebu ngoja nikae chini nifanye mambo ya Mungu nione. Mambo ya Mungu watu wote wanayafanya, si kwamba hawayafanyi, ila kuna baadhi ya vitu nilivifanya kwa ajili ya kukusudia. Wallahi vitu hivi nilivyovifanya, Mwenyezi Mungu alifungua mambo mengi sana. Mpaka sasa hivi mtu akikutizama anahisi kama we hujawahi kulala njaa, hujawahi kukosa. Yaani mtu mwingine anakukasimia kwamba we ulizaliwa tu mambo super, mpaka sasa hivi mambo mazuri. Hakuna habari kama hiyo. Hakuna habari kama hiyo. Katika watu ambao watakiwa mshukuru sana Allah usiku na mchana, mimi Sheikh napenda kumshukuru Allah kwa sababu napata ladha kupitia kibano nilichokipata huko nilikopita huko. Mi nyumba ya mwanzo kuishi, hata mnyama hawezi kuishi nyumba kama hiyo hapa Dar es Salaam. Watu walikuwa wakifikiri ni jalalani, lakini ndo ninapoishi mimi. Hapo ndo ninapoishi mimi. Hizo mbwa hatari. Jumba limevunjika vunjika. Tena kiongozi wa msikiti ndo kanipa nikakae pale, mashallah. Na kodi si bure. Alhamdulillah.
Juzi kuna ndugu yangu wa karibu nilimtembelea pahala, nyumba yake chumba chake kidogo kimejaa vitu vingi, akinitizama analia, na pia unalia nini? Yani anaona unyonge, kaka, haya ndio maisha yetu. Brother yetu huyo wa mbali. Basi mimi nikawa nafurahi nacheka moyoni, nasema huyu analia kwa hali hii, wewe unalia wewe, wewe unalia wewe, kwa sababu unajua si tulikopitia. Okay, sasa kuna baadhi ya amali nilizifanya sana na hizi zilinisaidia. Naomba na wewe ushike peni na kalamu nikuelekeze amali hizi. Naanza moja kwa moja amali ya kuleta utajiri. Kwa kifupi, jana nilitoa darsa moja zuri sana, nitakuja kulirudia na hapa. Lakini Qur'ani al-Karim ni munjiati, inaokoa sana. Na Qur'ani si kwamba ili kuokoa itakiwa kuzingatia ile maana yake, kwamba aya imetaja muhindi, kwa hiyo ukisoma ndo utapata muhindi. Haina maana hiyo. Qur'ani yote ni rahma, Qur'ani yote ni shifa. Sayyidina Abu Huraira alifundishwa na Iblis kwamba Ayat Kursi ni ulinzi. Ni kweli Ayat Kursi ni ulinzi mkubwa, lakini ukisoma mwanzo mpaka mwisho hakuna aya inayomaanisha kulinda, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Suratul Fatiha hii ni sura, ni tiba ya maradhi yote, lakini ukiisoma mpaka mwanzo mpaka mwisho kuna kuomba hidaya, kuna kutajwa Mayahudi, Manasara, waja wema. Hakuna aya iliyofungamana kwamba hapa imetajwa tiba, lakini ukisoma unapoa. Kwa hiyo Qur'ani kama ni rahma, unaweza ukamwombea mgonjwa hata tabati yada iliyokuja kumlaani babu yake Mtume, kwa sababu unayo ni nini? Ni Qur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Lakini pia Qur'ani ina maana mbili, waweza ukaisoma kama ilivyo bila kuzingatia aya hii imesemaje, ukakusudia dua na mambo yakaenda sawa. Mjamzito husomewa suratu Yasini, maiti husomewa suratu Yasini. Kuna aya gani ya mjamzito ya maiti pale? Laqinu mautakum biyasin, iko wapi? Hakuna. Sawa eh? Lakini pia ipo kwa juhudi za wanazuoni, unaweza ukaichukua Qur'ani kwa tafsiri yake, sawa, ikasimama kama sehemu ya mawaidha, na mawaidha pia ni pozo, ikawa inapooza. Mfano aya za ruqya utakuta ni aya zinatajataja mambo ya kichawi, mambo ya majini majini, na zikisomwa zile unakuta kweli jini anaathirika anatoka, kweli uchawi unaathirika unatoka. Kwa hiyo pia kwa maana ya pili unaweza ukaitumia kwa maana yake, na wengi wakatumia. Mfano Suratu Dhariyati, kuna habari ya Nabii Allah Ibrahim kubashiriwa mtoto, fabasharnahu bighulamin halim. Kwa hiyo mtu asozaa mimba imekoma, ni kweli akisomea Suratu Dhariyati dakika anazaa. Liilafi Quraish, hii ni sura ya misafara. Ni kweli ukipita pahala kuna jamu, gari hazipatikani, daladala, ukiisoma unakuta kweli gari limetokea, na wengi wamefanya mambo ya namna kama hiyo. Sasa nitaje mambo manne, alafu hayo mambo manne niwe nimeshamaliza kikao changu. Jambo la kwanza kabisa, ili ufungukiwe, ili uwe na mali, na ukizipata mali katika njia ya kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni njia nzuri zaidi. Umaskini unachosha, kukosa ni shida. Njia ya kwanza kabisa, isome Suratu Yasin, na ile Suratu Yasin ina mubin, yani ina aya 7 zilizoishia mwishoni mubin, mubin, mubin. Sasa zile mubin 7 zile, kila mubin moja isomee Suratul Ghina, wala si makosa. Suratul Ghina ni Suratul Waqia yenyewe imekuja nas kwamba atakayesoma kati ya magharibi na isha hautomsibu ufukara mpaka anakufa. Kwa hiyo kila ukifika wama alaina illa albalaghul mubin, unaweka kituo, unaanza bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ard, basi mpaka mwisho isome. Ukishafika mwisho endelea na kituo chako. Ukifika mubin nyingine weka koma, Jibu lake katika Mubin 7 utapata Suratu Waqia 7. Almuhimu uwe na udhu, almuhimu uelekee qibla, almuhimu utie nia kwamba Mwenyezi Mungu wewe ni ghani na maghaniji ni wengi, wewe ni tajiri na kuna matajiri wengine, lakini almughniju, mtajirishaji ni wewe peke yako. Asikufiche kwamba nkikaa mfano na Bakhresa nitakuwa tajiri, hilo alipo sana sana ndo unaweza ukadhalilika. Kwa hiyo Allah yeye ni mkwasi, yeye ni tajiri afu anatajirisha, lakini hakuna tajiri mwingine anatajirisha, hakuna, hakuna, isipokuwa tajiri anayeweza kukutajirisha wewe wa kibinadamu, sio anayekupa pesa, ni mtu anayekupa njia ya kupata pesa, kama hapa ninavyokupa njia. Nilivyosema ahibba linnasi, wapendelee watu unachokipenda, kwa sababu mimi nilitafuta kwa njia hili tonge zuri, maisha mazuri, na Mwenyezi Mungu akayaleta kwa kiasi chake. Kwa hapo nilipopita, naamini japo jirani yangu namshinda, naamini kwa hapo nilipopita. Maana kuna vitu viwili, kuna alim na kuna ilama. Ikiwa wewe laisa bijahil, lasta bijahil, si mjinga, basi ni haki kuikiri ile elimu, kusema alhamdulillah mimi ni alim lakini si ilama, kwamba najua lakini si msomi. Usiseme kabisa hata si alimu, utakuwa unaikanusha neema ya Mungu kama unajua japo bismillahir rahmanir rahim. Sasa vile vile ukiona unajikimu, unaweza ukala, unaweza ukalisha, unaweza ukaa na kipando, basi tambua yuko wa chini zaidi kuliko wewe. Unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anapenda mtu kuonesha athari ya neema, kwamba jamani, nilikotoka mpaka hivi sasa ndo kuhadithia neema kwenyewe huko. Lakini hapa sisemi hivyo, nasema kwa ajili ya kuwahamasisha watu kwamba mimi nafikiri, manake kuna ile mimi nimechoka kimaisha, lakini umelala ndani, hujawahi kujaribu kazi yoyote. Sasa mwenzenu mimi kazi karibia 20 zote nimejaribu, afu zote zimebana na sioni sababu, hakuna chanzo, dili likija linaharibika tu. Sasa si mimi, watu wengi wanapitisha misukosuko hii sana, watu wengi sana. Amini usiamini, kuna mwingine anaona bora ajiue. Mbona ufikiri wanaojinyonga wote ni maudhi? Mwingine shida, ashachoka, akipewa mtaji mpaka unaisha, anadhulumiwa, milango imefunga. Sasa ukiona hali hizi zimefunga, moja kwa moja mwelekee mwenyewe Allah. Sasa kuna siri katika uombaji dua. Sasa hii Suratu Waqi'a hii wallahi ina siri kubwa. Yuko rafiki yangu mmoja, sioni haya kumtaja jina, lakini wacha mhifadhi. Huyu bwana ndo alinifungua mimi macho. Wote tuna hali mbaya, tena ni mtu mwenye hekima tu, wala si mtu wa ilmu. Basi huyu bwana ilikuwa kazi yake kutengeneza tengeneza mageti, lakini sasa mpaka hata vile vya kuchomelea hana. Sasa kila leo, kila leo basi ile chakula yake mpaka anipitie mimi, tunaombana. Lakini yeye mwenzangu hali yake mbaya ghafla zaidi kuliko mimi. Sasa akawa amekwenda sabilillahi, akakutana na mja wa Allah. Ukimcha Allah, Allah anafungua milango ya elimu. Basi akakutana na mja wa Allah, akampa hizi amali, akamwambia yahe, soma kadha kadha, hali yako itabadilika. Alikuwa muda wote anasikia usingizi tu. Basi akapewa amali za kuondosha jini mwilini, kwa sababu alikuwa kwenye kikao cha dini ashalala. Basi huyu bwana alivyofanya vitu kama hivi, leo nataka darasa langu liwe fupi sana, 9 dakika 19 namaliza inshallah. Basi huyu bwana akapewa amali hii ya Suratu Waqia, akaifanya. Cha mwanzo kabisa akaitwa na taasisi, akapewa pesa nyingi. Kwa nini? Asema we zamani, naye ni mtu najua kuendesha magreda na nini, ambia we bwana hujapewa zamani kiinua mgongo, hatuja kusahau, tumekuita tukupe ikramu yako, na kama unataka kurudi kazini. Akashangaa, akanunua jipikipiki kubwa, akaja kuniachia, shekhe we endesha hili. Akaanza kufungua biashara za kuchomelea na nini. Nikamwambia shekhe, mambo yamefungukaje ghafla ghafla?
Nikamwambia shekhe, nimepewa hii amali. Nikamwambia nipe na mimi. Alivyonipa tu kichwa changu kisema zzz, kisema hapa nitafanikiwa hapa. Nikaifanya zaidi yake ile amali. Zilikuwa amali kama tano, leo nakupa hiyo moja kwa njia hii. Basi alivyofanya nikamshinda. Na hapo nilikuwa nimekwama kwa kiasi kikubwa. Basi kila tunayempenda katika jamaa zetu tukawa tunamuelekeza amali hii. Bwana, hebu fanya hivi, Mungu atafungua. Suratu Waqia hii ina siri kwa hadithi sahihi, imeambia sumu magharibi na isha, hutopatwa na ufukara, lakini kutafutia sasa tonge lako isome kama nilivyoelekeza. Hiyo ni njia ya kwanza. Ama njia ya pili nsifafanue sana kwa sababu naenda kwenye pointi muhimu, ni qiyamul lail. Ni kweli bwana, tunasimama kwa ajili ya akhera pamoja na dunia. Dunia ikikaa vizuri, akhera inakaa vizuri. Usiku ukisimama kwa wingi mno, basi wewe ni lazima kabisa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Lakini jambo la tatu ni kuunga kizazi, ni kuunga koo, ni kuunga jamaa. Ukiwa unakaa vizuri na ndugu zako, utaona Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Haya ni mambo makubwa makubwa ambayo si ya kuachwa hata kwa bahati mbaya. Lakini jambo la nne ni jambo la kuchinja. Muislamu jitahidi uchinje angalau kila mwezi mara moja, kila wiki mara moja, usiache kuchinja. Kuchinja kuna siri. Lakini la leo ninalotaka kulisema sasa, haya mengine sikujua hata kama yangechukua mada. Nilikuwa natafuta pa kuingilia. Sasa point ni hii. Kuna jambo moja hili nimefanya kuliona limeenda kwa kasi kwa kiasi kikubwa. Hili ni jambo la kumkirimu mtu chakula. Hili ni jambo la kumkirimu mtu chakula. Zamani za kale nilikuwa naishi kwenye chumba dhaifu mno, lakini ikawa kila nkipata kijipesa nanunua soda, alafu wale majirani zangu sina uwezo wa kumpa kila mtu soda nzima, naweka nusu nusu, kila mtu nampa. Basi kile kitendo kile Mwenyezi Mungu akaniondosha kwenye chumba kimoja akanipeleka kwenye nyumba ina vyumba vitano. Nilipofika pale kwenye vyumba vitano nikawa Ramadhani nafuturisha. Uwezo ule sina, na nilikuwa sijui hata hela ya kufuturu ikoje. Mwaka wa kwanza nikawa nafuturisha watu watano. Mwaka wa pili nikiwa pale pale nikawa nafuturisha watu 40 na nikawa nimenunua gari. Mwaka uliofuatia Mungu akanitoa pale akanipeleka kwa kinyumba cha kighorofa. Lile jambo nikaondoka nalo kwa kiasi kikubwa sana. Baadaye mpaka nikaja mpaka huku. Jambo hili la kumfutarisha, la kumlisha ndugu yako Muislamu na hata asiokuwa Muislamu. Nabii Allah Ibrahimu amepewa kunia akiitwa Abu Dhifan kwa sababu ya ukarimu wake dhidi ya wageni. Nabii Allah Ibrahim. Hili jambo ni jambo adhim sana. Hapa katikati niko na ahali yangu mdogo, niko na mke wangu mdogo. Mke wangu mdogo huyu kwa kweli ana bahati mbaya sana. Miongoni mwa bahati yake mbaya, yani ndo ndoa ya kwanza, lakini amenizalia watoto wasiopungua watano na wote wamekufa. Na wote wamekufa. Pamoja na udaktari tuliokuwa nao, na hakuna hata sababu. Nikamtizama, we mke wa Othman Michael, wewe una mashetani? Kumtizama hana mashetani. Wewe una hasadi? Kumtizama hana hasadi. Ikabidi nimpeleke mpaka maabara. Damu zetu zikoje? Isije ikawa damu yangu inashambulia, lakini ikiwa na nguvu inashambulia zile mimba zitoke. Ikaonekana damu wala haina shida yoyote. Haina shida, lakini kuna zile sindano zichomwe kuzuia tuone wapi. Tena sasa uzaaji wake ajibu sana. Anazaa mapacha. Tena kuzaliwa ni kesho kutwa, wanashuka wanapitiliza. Hili tatizo likawa lina shida sana. Mpaka kipindi ya ahli yangu akajifungua kwa operesheni kubwa, akiwa na matumaini atapata mtoto, karudi na mtoto maiti. Kwa kweli Nilimuonea imani sana, nilimuonea imani. Imebakia kadari ya Mungu, imebakia kadari ya Mungu. Kadari ya Mungu haina upinzani. Sasa nisikilize hapo, naomba unipe sikio. Mpaka mtu wangu wa karibu ni mjomba wangu, asema, mjomba, wewe mwenyewe huoni wivu? Nikamwambia wivu ninao, kwa sababu umemsaidia mke wa fulani kazaa salama, umemsaidia na nani kazaa salama, umemwombea dua fulani kazaa salama, na ni kweli wasoshika mimba. Hasa mjomba, mbona hapa? Mbona hapa kwa mke wako inakuwaje mjomba bwana? Nikamwambia hata uko ukweni watanishangaa na wakati mimi ni daktari. Lakini hapa kuna kitu Mungu ataka kuniongezea ujuzi. Kuna jambo, lakini msijali. Hakuna mjuzi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye watoto wake walikuwa wakipita. Anayezaliwa kafa, anayezaliwa kaishi siku 70 kafa. Nikajiliwaza hivyo, lakini nikasema mambo mengi yamemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama, amefanywa kama punch bag, si tusome. Mtume karogwa, lakini jinsi alivyoutoa uchawi mwilini ili mimi nisirogwe tena, ndio Mungu kashamtanguliza kama chambo tupone. Sasa mtume yeye kama wamepita, mi haifai mi kupita. Nikaenda mpaka katika markazi fulani sihitaji. Nilipoenda katika markazi ile, nikawachukua wazee wale ambao wamechakaa katika dini, mukhlisin, wazee wamepigika katika hii dini. Nisikilizeni vizuri jamanini. Nilivyowachukua wale wazee, nikachukua na baadhi ya watu kidogo ambao Mwenyezi Mungu kawapa ulemavu wa viungo, nikachukua na mafukara, nikatafuta na mayatima kadhaa. Nikasema, limadha ittakhadha Allahu Ibrahima khalilahu, kipi kimesababisha Nabii Ibrahimu ateuliwe akafanywa kipenzi? Jibril anajibu asema, liit'amihi ta'am at'imu ja'ian ya akhi, kwa sababu ya kulisha chakula. Ina maana hii kulisha chakula ni ibada kubwa. Nimesimama usiku, nimefanya tasbihati, nimefanya salatu ala nabii, nimefanya mambo kadha wa kadha. Dua gani nimebakisha? Nikakumbuka dua ya kumfurahisha mtu kwa kumfungua kinywa chake na ukampa chakula. Hili ndo limesababisha Nabii Allah Ibrahim kawa nabii wa kipekee, kawa na daraja ya kipekee. Yani katika mitume wa Allah ukimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kaitwa kipenzi cha Allah. Watakhadha Allahu Ibrahima khalilahu, Mwenyezi Mungu kamfanya Nabii Allah Ibrahim kipenzi kwa sababu ya chakula tu. Nikasema hili si jambo dogo. Nikachukua wale ulamaa wale, nilivyowachukua wale, nikaja nao hapa, nikamtafuta yule ahli yangu, nikamtafuta yule mke wangu. Nilivyomtafuta nikamwambia, sikiliza, mimi nitachinja mwenyewe, sitaki mchinjaji anichinjie. Leo nitachinja hurufu mbaham, kondoo alonona, alafu tununue kuku. Pika chakula kwa ujuzi wako, na hiki chakula hiki usimtume hata mtumishi, taklifu zote fanya mwenyewe, osha sufuria mwenyewe, yani kipike chakula ambacho hata mume wako hujampikia, ujuzi wako wote. Sifa ya khidma ni sifa kubwa, na chakula kina taathira kubwa. Basi jitahidi hawa mashekhe leo wafurahi. Halafu tia nia, muombe Mungu. Kama ulikadiriwa wewe usiwe na mtoto, hii habari iondoke na wewe upate mtoto. Kipindi hicho kesha kuwa mjamzito tayari na kesha zoea. Wanawake wanazoea mengi. Yuko dada mmoja, Mwenyezi Mungu amsaidie, amekuja kwangu lakini kishachelewa, kalenda zake zishakata. Ana mtoto huyu, anasema zimepita kwake yeye mimba 15. Yani mtoto kesho ndo anazaliwa, leo anakufa tumboni.
Akitoka mzima wa masaa amenyongwa na kitovu, anafia mlangoni. Huyu mama alitahinika sana. Alitahinika sana sana. Amebakiwa na mtoto mmoja tu, mmoja tu kama wadau. Aliumia sana. Sasa nikamwambia yasitukute, ukimwona mwenzio na matatizo na wewe unasoma kupitia kwake. Sasa safari hii nikasema mimi, ngoja nikupigie magoti hapa unielewe. Safari hii nikasema hivi, nikakaa pembeni nikaomba dua. Nilivyoomba dua, kwanza wale mashehe, ilikuwa ni chai ya asubuhi, akapika vizuri kile chakula. Alivyopika vizuri kile chakula, nikawaandalia ulama wale na wazee wetu shuyukh, wakala wakafurahi sana. Walivyofurahi, nasema kwa kuhamasisha, kwa sababu sadaka kutolewa waziwazi kwa kuhamasisha imo, ili mwingine afanye. Na ndugu zangu wengi tumekwamwa na mambo, njia ni hizi, lakini pia kuna wengine hizi njia mnaziweza ila hamjazitilia maanani. Hutaki mtu afike kwako. Unajua mtu akija kwako anakuja na riziki yako, afu akiondoka anaondoka na madhambi yako. Tengeneza kwako kuwe ni sehemu ya kufikwa sana, sio mageti makubwa makubwa na watu hawafiki. Yaani mtu akija tu wewe sema umepata. Sasa wale wazee na sijida zao, watu wanasali, nikasema hapa mimi Mungu riziki utatupa, lakini na riziki ya mtoto utupe. Na hili jambo la kukosa mtoto ni jambo gumu. Nabii Allah Ibrahim alilia kwa ajili ya Sayyida Sara. Sayyida Sara anasema najua utampenda Hajira kwa sababu mimi ni mgumba. Maneno ya wanawake, ushachoka kuishi na mwanaume mwenzio kwa sababu mimi sizai. Alisema ya Rabbi mpe. Mimi nishampata Ismail, hakuna neno, basi mpe naye angalau ule moyo wake upoe. Mke wa Sayyidina Zakaria, walikuja wanawake wakaambia, vipi, mbona mpaka sasa hivi hamjazaa nyie? Ambia bado kadari za Mungu. Ambia si kadari za Mungu, we mama mgumba wewe. Angalia maneno mabaya, we mama mgumba wewe. Haya maradhi mitume wa Mungu hawanaga utasa wala ugumba, we una matatizo mgumba, wala hukustahiki kuwa mke wa mtume. Zakaria anaingia ndani, anakuta mke wake analia, wamempa maneno magumu mabaya, alishindwa kustahamili. Nabii Zakaria akaenda na hasira mpaka katika sinagogi, akawaambia wale jamaa wenye wake zao, aliwapa maneno mabaya, ambia Mungu atie weusi nyoyo zenu nyie, wake zenu wabaya wanakuja kumsema vibaya mke wangu. Wewe Zakaria unatulani sisi wewe, kwani mkeo sio mgumba kweli kweli? Kwani nyinyi si matasa? Ndo Nabii Allah Zakaria akaelekea katika miharabu akiwa analia, akaenda kumuomba mtoto, huku anasema nishakuwa mzee wa mrati ya akhira, mke wangu mwenyewe kizee, na katika maombi yako mimi si muovu ya Rabbi, basi nipe atakayerithi kizazi cha Yakubu, nipe. Mungu alimpa hajampa? Dua iliombwa kwa hisia. Sasa mimi niliipata hisia moja. Wale wazee walivyoondoka, nikasema ya Rabbi, mimi nilichokiweza leo ndo hiki, mimi nimemuigiza Nabii Ibrahim, nimefanya kwenda kuwatafuta wazee wale wale wafurahi. Ila mimi nasema alhamdulillah, nao watoto wengine, lakini huyu mke wangu huyu shamlingania sana. Nikamwambia Allah anakubali dua, nishamsimamisha usiku. Mwaka huu usipompa mtoto nitamwambia nini mimi? Nitamwambia nini? Maana ashakuwa na imani. Unajua mtu akikuona kwamba wewe ni shekhe, ukimwambia kitu anaona kama kasema Mungu. Kwa hiyo kila saa, kwa hiyo nitapata, ambia yani usiwe na shaka na ile dua tulofanya zile ndio ushakubaliwa wewe. Nikamwambia ya Rabbi, sasa fanya miujiza. Ya Rabbi, fanya miujiza. Nikanyamaza. Mke wangu kipenzi akaenda zake, alienda kidogo nje ya nchi, alijifungua huko. Katika kujifungua kwake kulikuja ukakasi kidogo. Unajua Mwenyezi Mungu ana tabia ya kufanya surprise kidogo. Sawa eh?
Zilikuja ukakasi nyingi. Nimekwenda nimefanya ultrasound, inaonekana mtoto ana mguu mmoja. Nikamwambia alokuruhusu ufanye ultrasound nani? Hukutakiwa kufanya vitu hivi, mwachie Allah. Usifanye vitu hivi. Na umeona wapi mtu mwenye mguu mmoja? Basi ndo mashaka. Nikamwambia sasa wewe tushafanya jambo kubwa, mwachie Allah. Allah atakaomwachie tu. Lakini kama na wewe unajishikilia upate, mwachie Allah. Sema tushashindwa, tumwachie Allah. Basi mimi nikawa na imani kubwa. Akasema kwa sadaka ile Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Akaenda alikoenda. Baada ya kwenda ikafikia siku itabidi ajifungue, lakini pia kwa operesheni. Sasa baada ya kwenda kule kwa operesheni akajifungua. Alipojifungua nauliza vipi? Sipati majibu mazuri, mara simu imekatika, mara hivi. Baadaye haya vipi? Nasikia alhamdulillah mtoto ametoka salama.
Allahu akbar.
Mtoto ametoka salama. Maana mimi nilimwambia mke wangu kitu kimoja. Nilimwambia mke wangu alikuwa na tamaa ya mtoto wa kike. Nikamwambia wallahi wabillahi watallah, utajifungua salama na utajifungua mtoto wa kike, sio ndo ndoto yako, sio mtoto wa kiume. Utajifungua mtoto wa kike na nimpe jina kabisa, ukijua nina yakini ya hii dua na hii ya amali ya taamu. Basi walillahi alhamdu, akaenda alivyokwenda, nikapata taarifa ya kwanza kishajifungua, yani kishafanywa operesheni, lakini sasa vipi? Yeye bado hajaamka. Kwa nini? Na hata hatujui kwa nini bado hajaamka mpaka saa hizi. Kila saa nikipiga, jamani vipi? Ndio nishakosa mke, bado hajaamka. Na daktari anasema si kawaida mpaka saa hizi. Kwa hiyo kama kuna anayesema pembeni inna lillah, mimi nikagusa nafsi yangu akasema kwa hiyo nimepata mtu. Alafu wakati anaondoka ahli yangu, kuna ndoto aliiota, akanambia inaonekana kama mimi nitakufa japo mtoto atapatikana. Na akanisisitiza akamwambia mimi naona hivyo. Akamwambia ni wasiwasi tu ukiambiwa mambo ya operation, wewe nenda tawakkal kwa Allah. Basi alipofika pale watu waambia mtoto ndio analia, mama bado. Basi nikaambia mwambie aamshwe. Ile kushikwa hivi, kumbe kaamka siku nyingi, saa nyingi. Ambia mbona hujaamka? Ambia si mmeniambia nitulie kwanza. Hapa kichwa cha Michael kishaenda mbali kabisa. Nikasema lakini wale wageni na zile dua walizoomba, make niliwaambia kabisa bwana, sisi hapa tuna tatizo kadha kadha, wakaniombea dua wale wageni. Alafu walikuwa wote wamefurahi kweli kweli. Sasa vile walivyofurahi, mmoja akanivuta pembeni. Vile walivyofurahi, mmoja akanivuta pembeni, akanambia, Shekhe, Mungu akulipe, haya mambo hayajawahi kutokea katika jamaa zetu hata siku moja tokea dunia kuumbwa. Hawala hatukutarajia mimi ni babu zangu mashekhe hao katika dini. Asema hatujawahi kufikiria kwamba tunaweza tukafikiriwa tukatakrimiwa namna kama hii, hatujawahi kufikiria hilo. Kaniambia la kwanza, nikasema alhamdulillah. La pili, huyu mpishi wa pandani tunampa hongera zake nyingi sana, amejitahidi. Mimi sikufurahi kuambiwa amejitahidi, kwamba nimefurahi wamependa kile chakula. Lakini jambo la tatu, wakati anaongea na mimi akaanza kutokwa na machozi. Alitokwa na machozi bila kujua anacholia nini. Basi na mimi nikaanza kulia. Nisikilizeni ndugu zangu, ni wapenzi. Akaanza kulia machozi. Nikamwambia unalia nini mzee wangu? Akanambia chakula ulichonikaribisha leo nakula hakishuki.
Kila nikijitahidi kula hakishuki. Natamani ningekuwa na kafuko nikaficha pembeni. Tuna siku ya tatu nyumbani hatujai kula chochote, na mtoto wangu mdogo hajala, kizunguzungu kimemshika mke wangu ananyonyesha, hatujala siku ya tatu, hatujaasha moto. Niliumia sana nafsi yangu, niliumia sana nafsi yangu. Nikamwambia kama ulijua nilisema mkisha kula hapa, kwa sababu maisha ya kibongo tunayajua, nataka na familia zenu zikale, umeniwahi. Nikatoa bahasha nikampatia, akalia mara nyingi zaidi, akalia mara nyingi zaidi. Nikasema hichi kilio chake cha hisia kitalipwa hiki. Sasa kile kile kilio chake, nami nimekaa na mke wangu baada ya kukutana kurudi nchi ya Tanzania, tunamtizama yule mtoto afu wote tunalia kwa pamoja kwa furaha. Angalia mambo ya Mungu haya. Sasa nataka kusema jambo moja. Ni darsa, ichukueni ifanyieni kazi. Wote itakiwa tule. Chakula kina majina mengi, kuna alghada, kuna futur, sawa, kuna alasha, kuna walima. Mtume asema chakula kilichokuwa shari kuliko vyakula vyote ni chakula cha walima. So mara nyingine wanaalikwa matajiri wala hawana haja nacho. Na imani watu wote walishwe, lakini nina imani ukimlisha mwenye njaa daraja yake ni kubwa, daraja yake ni kubwa. Ukimlisha mwenye mzigo mzito aloswibiwa na uzito, bila shaka sadaka yako. Mimi nataka kusema tuwe na tabia ya kutoa, lakini pia mara nyingine ni muhimu kulenga tunatoa wapi. Wewe huwezi kusema ni mtoaji na kati unatoa kwa wenye nacho tu, wale ambao hawanacho, wale ambao hawanacho wanakufa njaa. Wallahi, mbele yangu niko na Sheikh Qatan, nipo pamoja na Sheikh Haidar. Mimi jana niliwapigia simu mashekhe wangu vipenzi hawa, ni Sheikh lakini ana athari ya ulemavu wa macho pia, lakini pia hayuko single, ana familia inamtegemea. Kuna mambo mengi wanategemewa, kusomesha, kuvaa. Basi angalau hayo yashindikane, lakini isishindikane khidma hasa ya chakula. Nazo meseji hapa, nazo meseji za Sheikh Qatan, nazo meseji pamoja na za Sheikh Haidar. Sheikh Haidar bana, samani nasema hili. Jana naambia Sheikh Haidar, nataka muje tukae tuongee na Waislamu kuhusiana na hali na maisha yetu. Sikumwambia hata tunaongea nini. Nilimwambia hivi Sheikh Haidar jana, Sheikh uje, lakini nakuomba usishibe sana ili tuje tule pamoja. Alichokisema Sheikh Haidar akanambia sawa, lakini hebu jitahidi mdogo wangu, kama anavyoniitaga, anaitaga bwana mdogo, hebu jitahidi na sisi leo angalau tuwe miongoni mwa binadamu tuliopata riziki. Nikamwambia sasa hivi, sasa hivi
Kabisa.
Lakini pia niliongea na Sheikh Qatan, alinitumia message, yeye anaamini kama pengine imenikwaza, bali ilinisisimua. Maana yake Sheikh Qatan asema kama uko na wanao basi hebu tufanye na sisi sehemu hiyo. Na wala si kwamba Sheikh Qatan ataka gari la kutembelea, ataka afungue maduka makubwa. Wallahi ni kitu ambacho ni lazima kwa mwanadamu, ataam, chakula. Sasa wameona Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Ni kweli tuliomba nyumbani katika kipindi cha Ramadhani, alhamdulillah mmetusaidia, lakini mimi nataka kuomba msaada wa moja kwa moja, kwa sababu kuna mtu jambo hili hata akitoa ile chakula ya mwaka mzima anaweza, si mwaka mzima, hata miaka 10. Naamini kumiliki gari ni jambo kubwa, Lakini sasa naanza kuamini mtu anaweza akawa pia na kipando, alafu kile kipando pia kinaoza uwani wala hana matumizi nacho. Inawezekana kabisa. Sasa ndugu zangu Waislamu na mnaotusikia na hata wale ambao si Waislamu, wallahi ladhim, mimi nimewaita mashehe ni wakirimu mbele yenu tupate chakula cha pamoja na familia zao, lakini na nyinyi mnataka kusemaje juu ya mashehe hawa? Angalau kila mmoja tu nimpe japo dakika tano tano, japo risala hii ishatosheleza. Hebu waseme wenyewe, waseme wenyewe, kwa sababu habari kuona live si kama kupewa habari. Tuanze kidogo na Sheikh Haidar aseme maneno kidogo japo dakika 5, alafu tukirimiane. Sheikh Haidar tutafanya takrima ile nitakayoiweza kwa leo, na Sheikh Qatani nitafanya takrima hii. Lakini Waislamu nataka kusema, narudia tena maneno, hichi ninachokifanya hapa leo mimi natoa si kwa sababu eti mnipe mimi, hapana, la hasha wakalla, isipokuwa naamini pia ni njia ya kuhamasisha ili mwashike mashekhe, ni njia ya kuhamasisha. Hilo la kwanza. La pili, pamoja na kuhamasisha, hichi chenyewe hiki nimeomba dua zangu kwamba leo akifika Sheikh Haidar hapa tukala kwa pamoja, nikafanya takrima yake angalau ndogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utanipa nini? Utanipa kadha kadha. Tunafanya madhambi, tunamkosea Mwenyezi Mungu, tunapata majanga, tunapata misukosuko mbalimbali, tunasafiri na vyombo vya angani, vya majini. Kuna sababu nyingi za sisi kupata maafa bila kutarajia. Sasa kupitia jambo hili basi kirimu watu wenye haja, kirimu watu wenye haja, Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Sheikh Haidar, hebu sema na wewe pengine na kuzushia yale ulionaambia, pengine sema kwa sababu wewe ni shekhe wao.